Tu.
Ati kutulia?
Eh.
Hata mimi si nimeingia tu saa hii.
Ati unafika saa hii?
Nimeingia tu saa hii eh.
Ulikuwa umeenda kutembea?
Hapana, si mbona nimeenda kazini?
Kazi gani?
Si pale kwa duka?
Ile kibanda umeweka kwa garage. Hiyo ndio naita duka.
Si ni duka?
What did I tell you? Hiyo sio kazi. Eh? Nilimwambia wewe vitu ingine kama hiyo inarudisha chini. Ulipofanya harusi, what did we agree?
Nilee watoto.
Hakuna kufanya kazi, tulee watoto.
Nilee watoto. Na si nimelea.
Remember, I have respect. Hii mambo kuonekana unauza mikate na maziwa and people know who I am in the society.
Sasa ebu angalia ile.
Ah, hii degree.
Si ndio?
Kwa na degree, hii degree si ndio uliamua kufanyisha kazi ndani ya nyumba.
Ile ni economics, wacha kuniambia ati ya kulea watoto.
Nothing more.
Ile hakuna ya kulea watoto.
Yes. Ndio hiyo. Hiyo ulifanya hiyo icon, hiyo BCom ulifanya imesaidia katika hii familia. Mambo ya kwenda kufanya kazi ndio mimi nasema X. You either choose me or your business.
Hey.
Yes, unachagua kitu moja. Hiyo biashara unaita hiyo kiosk, hiyo kibanda, chagua kati yangu na hiyo.
Sasa sijui kwa nini unakataaga nifanye kazi.
Yes, hiyo kazi, hiyo sio kazi.
Kuendelea nitaendelea.
Ati kuendelea utaendelea. Na mimi wacha nikwambie. Kama hivyo ndio naona, let me tell you, I'll get out of your life. Yes, I'll just walk out.
So unanithreaten?
You know me now. Unafikiria mimi utanikalia hapa? Let me show you. Utanitafuta. Uchague mimi ama biashara.
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi?
Chagua kitu moja, mimi ama biashara.
Na kwa hivi sasa huyo ambaye aliletwa kwako hospitalini anaweza toa ushahidi.
Ndio mheshimiwa, ako sasa hali yake iko sawa. Hata ukiangalia ametoka kwa wheelchair sasa anatumia crutches. So naweza sema yuko sawa, anaweza toa ushahidi.
Asante sana daktari.
Ndio mheshimiwa.
Ndio, thank you. Ni ile supu ambayo amekunywa. She is better now. She's better. Sweetheart. Yes. Wow.
Majina yako kamili?
Jane Ondiek.
Jane Ondiek. Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Utainua hichu. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Jane Ondiek
Eh? Mimi Jane Ondiek naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno ambayo utasema kwenye hii koti
maneno ambayo nitakayosema katika hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Jane Ondiek.
Bi Jane Ondiek, wewe unafanya kazi gani katika ujenzi wa taifa?
Mimi ninafanya biashara, nina operate duka kidogo kidogo pale karibu upande wa Kileleshwa.
Na umeolewa, ni mke nyumbani ama ni
Nimeolewa kwa mume mmoja, isipokuwa yeye ako na wanawake wengine.
anaitwa nani?
Anaitwa Bwana Ondieki Nyuka Kuota, mheshimiwa.
Na unaweza kuelezea koti hii tarehe 6 ni kitu gani tokea mwezi uliopita?
Sikuwa nakumbuka vizuri sana mheshimiwa.
Ndio.
Niliamka asubuhi vizuri nikaenda kazini. Pale nimesema nimeweka duka. Duka yenyewe ni duka ndogo ambayo iko karibu na mahali kuna garage na kuna vibanda vibanda viko hapo. Sasa siku hiyo mheshimiwa umetaja, nilikuwa kazini kama kawaida.
Ndio.
Kukakuja customer kama vile tu kawaida ya siku, ukifungua biashara customer wanakuja. Akajua anataka maziwa na scones. So vile yeye alikuwa ni mtu wa garage. Ako na overall, ako na maoil, ako na magrease mpaka kwa mikono. Sasa hata mimi mwenyewe nikamwangalia, hata nikamhurumia. Sasa ile scones yake nikaifunga vizuri na karatasi, nikampatia na maziwa yake akakula. Alipomaliza kukula akatoa overall side moja. Akaniambia ingiza mkono hapo hapo, utoe nini? Utoe pesa.
Ndio.
Mimi nikaenda
Ulikuwa ndani ya overall ama wapi?
si amevaa overall na kona vest na kona trouser yake ya nyumbani ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa pesa zilikuwa ndani ya mfuko ya trouser.
Ndio.
Sasa akatoa overall side moja, akaniambia kwa mfuko ya trouser ingiza mkono hapo utoe mia. Sasa mimi mheshimiwa, vile niliingiza mkono hapo, mimi hata sijui ni nini ilifanyika. Mimi niliona tu giza, wa! Nikaanguka chini pu! Alafu nikasikia tu uchungu mara moja. Ile sasa ile kufungua tu macho hivi. Nikiona huyu mwingine naona naye yuko upande ile mwingine ameanguka. Kwanza nikashindwa ni nini inaendelea. Nikasikia teke pa, hata sioni ni nani ananipiga. Mimi vile nilijipindua hivyo kuangalia, naona ni yule mzee akanikanyaga mguu ndio akanivunja mguu.
Mzee, unaposema ule mzee, unasema nani?
Si yule mzee bwana yangu.
Ni yeye alikuwa anawashambulia.
Yeye ndo alitushambulia. Mimi ile kofi niliekelewa ndio nione giza, ni kama ile ushaigongwa na askari. Yaani tunamuuliza ni nini, si wachane na sisi.
Ndiye alikuvunja mguu.
Hapo hapo akanivunja mguu.
Watu wanakuja na mzee ni nini haongei? Amepata mwingine, amepata mwingine, ataniona. Sasa nashindwa ni nini hii?
Na ulijua baadaye ni kwa nini alikushambulia?
Sasa yeye kuuliza vizuri anasema ati mimi nimeenda kuwekwa na wanaume wengine pale, ati huyo mwanaume tunajuana na yeye zaidi kuliko yani kuwa customer na mwenye duka. Yani mpaka hata nashangaa.
Bwanako yuko wapi?
Ndio yule pale.
Ni tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio nina swali to this pathological liar.
Uliza.
Amesema kwamba polisi anapiga watu kofi wanakosa kuona. Umewahi pigwa na mamaja?
Ni vile ninasikiaga.
Kusikia. You see now? Amedanganyana kuhusu polisi.
Uliza maswali.
Ni biashara gani ingine unafanya hapo?
Hakuna isipokuwa ya kuuza keki, soda, mikate, scones, biskuti. Hakuna kazi nyingine nafanya pale.
Kitanda ni ya nini kazini?
Ha?
Kitanda ni ya nini kama tu biashara yako ni kuuza mikate na maziwa?
Kitanda gani?
What is the use of a bed?
Kitanda gani?
Ile inakuwa hapo.
Ile benchi kwa hapo nimeweka cushion ndio naita kitanda.
Sasa kama aliweza kukula hii soda na hii maziwa yako na hiyo makati yako na mikono iko na grease na oil, kutoa pesa ndio alishindwa.
Maziwa ilikuwa kwa pakiti na nimemwekea straw. Na ile scones nayo nilikuwa nimemwekea kwa karatasi. Hakuna vile zilikuwa zinashikana na oil.
Hakuna vile singesikana na oil. Kutoa pesa akashindwa, si ndio?
Si ati alishindwa, yeye mwenyewe alieleza vizuri sana. Na nile tu heshima hata kama mtu mzima, hata wewe unaona.
Ndio.
Akaniambia nikiweka hii mikono kwenye trouser itachafuka na kuosha itakuwa ni vigumu.
Unajua kuna sheria nakataza watu kufanya mambo mengine hadharani.
Kama kuna create scene, wewe ndio uli create scene wakati ulitushambulia.
Mwingine, thank you very much.
Ulikuwa unataka uvunjwe mguu ni nani?
Na wewe ulikuwa ukienda hapo kufanya nini?
No, kuangalia. Lazima ningeenda kuangalia.
Si ulisema hutaki hiyo biashara
Yes. And let me tell you, you do it again, nitakuvunja tena na tena.
tena?
I don't give a damn. I don't care.
Mzee, hata uheshimu koti.
Mzee, kuzungumza maneno mengine mbele ya koti.
Ah. Eh?
Yaani hauheshimu hii koti.
Kuna hii koti utamvunja tena.
Nimesema nini? Nani? Don't misquote me. Usiweke mimi maneno kwa mdomo.
Hebu tuendelee na kesi.
Mheshimiwa huyu akiwa kwa endelea.
Majina yako kamili?
Kawira Makokha.
Kawira Makokha. Wewe ni wa tene gani?
Gatombeko.
Ga?
To mbe ko.
Wewe.
Mama sema vizuri, Gatombeko ni nini?
Sana.
Ni kanisa ya Sandi.
Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Kawira Makokha naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Kawira Makokha naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana Kawira Makokha.
Eleza koti, Kawira, Bi Kawira unafanya kazi gani?
Mimi ninafanya kazi mbalimbali hizi za kibarua kibarua.
Kibarua kibarua. Umeolewa?
I am happily married.
Tarehe 6 ulikuwa wapi?
Hiyo tarehe nilikuwa kazini kama kawaida, na alafu wakati wa vibarua vibarua, kuna wakati jua inawaka sana.
Ndio.
Alafu nikarealize kumbe sikupewa pocket money ya kukula lunch, na bwana yangu ananipatianga pocket money.
Ndio, na nani? Ndio.
Sasa nikasema wacha niende huko kwa ngaranji ya kwenye anafanya kazi anipee pocket money ninunue lunch.
Ndio.
Sasa vile nilikuwa nikienda ndio nikaona kuna marumbano. Sasa vile nilienda kuona, hai, nikakuta ni baby face wangu ako pale chini.
Alikuwa anafanya nini chini babyface?
Hakuwa ati hapo kwa usalama, alikuwa hapo chini analia na anapigwa
Alikuwa anapigwa na nani?
na mzee mwingine.
Alikuwa anapigwa, ulijua alipigwa nini?
Alipigwa kwa sababu alienda kwa duka ya bibi wa huyu mzee.
Ndio.
Alipoenda kwa duka ya huyu mzee kama kawaida ya baby face ile, akaenda akakula skonsi na maziwa. Lakini si unajua mama Kanika vile wanakuanga na maoiro, marangi rangi we, maruko.
Ndio.
Sasa akaona kwa sababu ni baby face ni yeye anajifulianga nguo according to the timetable. Sasa hawezi taka kujisafua. Akaambia huyu mama wa kuuza hizo sikonsi atoe pesa ile 100 kwa mfuko. Yeye ndio asijigusaguse na usafu. Sasa vile anaenda tu kutoa hivi, atoe pesa. Ndio ule mzee wa huyu mama akawakutilia, akawapiga. Sasa mzee wangu ndio alipigiwa hapo.
Yuko wapi huyo ambaye alikuwa anapiga mzee bwanako?
Ndio ule.
Ni haya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mzee, una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Unasema ya kwamba bwana yako alikuwa anatolewa pesa kwa mfuko na bibi yangu, si ndio?
Ndio ajilipe.
Wewe vile mumeishi na hiyo bwana yako, umetoa yeye pesa kwa mfuko mara ngapi?
Mara nyingi sana.
Hiyo ni kawaida ya wanawake. Lazima upige bwana yako tero akikuja kama amelewa. Una sasi ni wapi mali iko?
Yes.
Unatoa.
Now.
Unapiga tero ni kufanya nini?
Si una sasi.
Nikieleza mahakama ya kwamba mimi ndo nilichapwa na nikapiga nduru. Naweza kuwa nasema rongo.
Uongo. Wewe huwezi pigwa, upigwe na nani na uliact hapo ni kama wewe ni mwenda wazimu mpaka unatoa kisati hivi.
Okay.
Unapiga nduru ukifanya fanya hivi na hivi hivi. We, ni nani akuju?
Huyu mzee huyu.
Huyu mzee ni mubaya sana.
Fanya namna hii, bibi ya baby face. Just walk out.
Unamupatia ati 2 seconds, ause seconds mzee kama wewe.
Nikieleza mahakama si mimi nimemwekea. Hii ndio ananiaibisha hapo. Si ni kweli? Hiyo ni aibu.
Na si basi umwekee biashara iko na akili.
Aibu. Nimemwambia kae ndani ya nyumba, pesa iko.
Akae ndani ya nyumba.
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine.
Yes,
Atakuwa depressed.
Asante sana.
pesa iko. Hata sasa, hata nikikupatia hii saa hii, you become a millionaire.
Suari, suari.
Yes. Ndio. No, mimi naona we can swap.
Same on.
This lady is talking point.
Huyo mtu ambaye siku hiyo alikuta commotion akichapa watu yuko hapa?
Ndio. Ndio huyo hapa mzee.
Alikuwa akichapa nani na nani?
Alikuwa anachapa bibi yake na customer ya bibi yake. Bibi yake iko na kibanda anauza vinywaji, hizi snack, kitu ya kukula akitembea. Sasa hiyo customer yake ilikuwa ni mtu ya makanika. Ilikuwa na mchafu, alafu ilikuwa anahitaji bibi yeye alipe, bibi akaona, akamwambia bibi yake, chukua tu pesa yako iko kwa hii mfuko, alafu batia mimi change mimi aende. Sasa ile harakati ya yeye kuingiza mkono ndani ya mfuko, ndo bana yake akaingia. Kuingia hakutaka kujua mambo mingi, alipiga dafurau, kila mtu ilikuwa chini.
Yuko wapi huyo mzee ambaye alipiga watu?
Ndio ya hapa bwana Ondieki.
Ni tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali. Ulikuwa hao watu wakichapwa?
Nilikuja we kama anaendelea.
Nikisema yangu ilikuwa self defense. Naweza kuwa nasema rongo?
Anasema urongo kabisa.
Sababu huku vita ikianza.
Hata sio hivyo, hata ile harakati mimi alipata we ndani.
Yes.
Vile wewe alikuwa anapiga mateke na mangumi, wewe hawezi kuwa alikuwa self defense.
Sina ingine kwako.
Asante.
Yeah.
Sorry, mimi
Arudishe jacket vizuri.
ipa, oh sorry, ni vile nilikuwa nimekalakaswa. Ndio.
Yes, majina yako kamili?
Alphonse Makacha Toti Makoa.
Alphonse Makata Toto Makoa.
Pepe Face, aka Pepe Face.
Hii AKA baby face unatoa wapi?
Ile iko kwa kitambulisho.
Nani anaitwa baby face?
Watu wengi wote wananiitanga Pepe Face.
Wewe ushajiangalia kwa kioo? Ni baby face.
Hata kama nakaa kama accident, which is okay.
Wewe ni watene gani?
Mimi ni wa Kutundu kawaida mheshimiwa.
Kutuntu ndio tinde gani?
Tini Jumapili.
Jumapili. Wewe ni Mkristo.
Naendanga Jumapili. Mkristo.
Asante sana.
Ndio.
Kuna dini inaitwa Kutundu.
Kutundu ni ya ngoma mheshimiwa, tunaendanga hata na pipi yangu.
Ya ngoma.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Alphonse
Mimi Alphonse Makacha Tutubaka.
Makata Toto Makoa. Naapa ya kwamba
Baada ya kwamba
maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno atakayesema mbele ya koti ni ukweli.
ni ukweli. Ala.
Ala.
Wewe.
Wewe.
Mzee, unafuata unasikiza utaratibu ule unaambiwa.
Ndio na taratibu kabisa nafuata.
Ni ya ukweli, ukweli, unanyamazia hapo.
Oh.
Yeah.
Akimaliza.
Yeah.
Okay.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana.
Asante sana. Ndio.
Mzee, hebu niambie majina kamili unaitwa nani?
Alphonse Makacha Totumakoa aka Pepe Face mheshimiwa.
Bwana Makoa, katika ujenzi wa taifa unafanya kazi gani?
Kazi nafanya kazi ya makanika mheshimiwa.
Na hiyo biashara unafanyia wapi?
Nafanyia tu hapa kile mheshimiwa.
Eh?
Kile. Kileleshwa mheshimiwa.
Kileleshwa.
Ndio.
Na mnamo tarehe 6 mwendo wa saa 7 hivi za mchana, saa 8 ulikuwa wapi?
All right. During that time mheshimiwa, ndali kwa kazi mheshimiwa. Sasa ulola sasa ndali nimbe iki nani mukhana undi yasa ndali ninziza kulia elanji I'm just explaining.
Mzee, zungumza na Kiswahili.
Oh, hiyo ndio utaelewa.
Yeah.
Oh. Hiyo siku nilikuwa kazini kama kawaida mheshimiwa.
Ndio.
Sasa kuna mama anatusianga hapo snacks ndoko ndoko hizi mheshimiwa.
Ndio.
Hiyo siku nilienda hapo kwa huyo mama, kwa hiyo katuka kake mheshimiwa, nikachukua hiyo maziwa na nini alinipatia kwa sababu nilikuwa nimejaa oil Sa box mheshimiwa.
Ndio.
Nikamwambia, akanipatia, akaniwekea kwa karatasi, nikakula tu kama kawaida mheshimiwa.
Ndio.
Sasa nikamaliza, ikafika wakati ananiambia lipa pesa yangu. Nikamwambia sawa, hii haina shida.
Ndio.
Fanya hivi. Wewe kwa sababu niko na uchafu, chukua mkono yako ingiza hapa kwa kafango, hapa kwa kafango mheshimiwa.
Kavango ni wapi?
Kafango kufa ni paki. Ni kweli mheshimiwa.
Mzee, Kavango ni nini?
Kamfuko kaingine kanapanga hapa ndani ya
Oh, ile inakuwa hapa ndani inaitwa Kavangwe.
kafangwe, ndio hiyo mheshimiwa.
Kavangwe, okay. Ulipomwambia mama anachukua pesa, ulifanya nini?
Hapo ndio nikaanza kupata choto kitoko mheshimiwa, kwa sababu ya yeye kuingiza mkono kwa kafango mheshimiwa. Sasa yeye kuingiza kwa kafango pole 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 kidogo kidogo, mimi nilijipata niko kwa ground chini.
Ulikuwa umevamiwa?
Nilifahamiwa mheshimiwa.
Ulivamiwa na nani?
Na mzee mwingine hapo nilikuja kujua baadaye wakati nilipata fahamu mheshimiwa, ni anaitwa Ondieki mheshimiwa.
Na huyo mzee yuko wapi?
Mwenye ndio ule, ndio si ndio ule mheshimiwa? Ndio ule pale hivi. Hata mimi ukinipatia tu nafasi kidogo saa hii naweza mshughulikia vilivyo mheshimiwa.
Mzee uko mbele ya mahakama.
Munipatie tu ikiisha tu.
Na ndio sababu umekuja kwenye mahakama.
Mahakama ikiisha munipatie hiyo dakika kidogo tu nimshughulikie.
Mbona ukumshughulikia hapo alipokupiga?
Siku hiyo nilikuwa alinipata surprise mheshimiwa. Surprise. Yes.
Mzee, una swali kwa shahidi?
Ya tu mheshimiwa.
Niko na swali.
Uliza.
Uliambia polisi kwamba ulikuwa umefunga macho ulipokuwa unatolewa pesa kwa mfuko.
Kwa sababu nilifunga macho ndio ili huyu mama asione nini, nisimuattach kabisa. Kwa sababu najua alikuwa anakusa mahali. Mheshimiwa, niseme hiyo mahali karibu na nyeti alikuwa anakusa mahali kama hapa.
Kusema nini? Jibu swali vile unaulizwa.
Sasa nilikuwa nafunga macho mpaka unajua vitu kama hizo huwezi ongea mheshimiwa.
Wale ulisikia nini? Ulisikia nini?
Nilisikia dhidhi.
Hiyo ni nini?
Ni nini nini?
Dhidhi kiwelewele mheshimiwa.
We tuendelee na maswali.
Kwa hivyo nikikuja nikileza mahakama mliko in a romantic mood. We na bibi yangu naweza kuwa nasema rongo.
No, which is okay, which is okay.
Which is okay, thank you.
Ni okay.
Unakubaliana kwamba mlikuwa katika sehemu ya kufanya mapenzi na mtu
Hapana, mimi sijafanya mapenzi na mtu.
na wewe unasema which is okay.
Which is okay.
No, haelewi kisungu huyu.
No, alikuwa ameweka mkono hapo kwa mfuko, si ndio?
Ndio.
Alafu kitu ingine, Makokha, wewe ni specialist ya kufungua gear.
Exactly. Ndio.
Ukaamua siku hiyo gearbox.
Gearbox.
Ukaamua siku hiyo utafungua bibi yangu. Did you mistake her with a gearbox?
Yes.
Thank you.
Yeah.
Makokha, wewe unaelewa hiyo?
Wewe unaelewa?
Naelewa kisungu.
Bibi yake ni gearbox.
Hapana, bibi yake si hapana. Mbona mnanigeusia hii maneno kwani?
Huyu
Tumemaliza maswali?
Ndio.
Sina swali kwa huyo.
Haya, toka mzee, tumeshukuru.
Asante sana. So when do you think I will
Kiongozi, wewe hebu toka huko.
wewe toka hapo mzee. Toka hapo
tunataka kudiscuss hiyo story.
Ndio.
Kudiscuss nini? Enda.
Haina discussion.
Toka wewe.
Hakuna discussion.
Tuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, mashahidi wamekwisha, iliyobaki ni uamuzi wa mahakama.
Mshtakiwa, kulingana na ushahidi koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Ndio.
Nifahamishe majina yako kamili.
Majina naitwa Gideon Ondieki Nyukakwota, na pia juzi bila hata nilisikwa na hii maneno nikaitwa Joshua.
Unaishi wapi? Unaishi wapi?
Kuishi ni Kileleshwa, Karen na Muthaiga.
Nauliza mahali ukija kufanya hicho kitendo ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa Kileleshwa.
Unaweza kuanza kujitetea.
How can somebody mistake bibi yangu gearbox? Alafu naye pia hii bibi yangu kasi ile anaenda kuweka hapa anauza tu mandasi mandasi, kumbe haja yake ni hii jamaa baby face, na akaweka kitanda hapo kasini. So as we talk right now, I don't have a wife. Bibi yangu amechukuliwa na mtu ya gearbox. I don't really know whether unajua engine unaweza fungua gearbox ikaharibu gari completely.
Bhai, shika wewe tissue है, lia yako yote nje है।
Wewe mama,
Iko shika, hata mimi iko lia na wewe. Iko kama Indian series hiyo.
Wewe mama,
Bhai yako.
wewe mama,
Toa huyu mama nje.
Yes, oh mama.
Toa huyu mama nje.
She understands. She understands. Azajua. Anajua.
Wewe mnajuana na huyu mama?
Huyu mama Nimeona hata bwanake amewahi kufunguliwa gearbox. Ukiona bila nalia,
Na sasa nakuja kupanguza machozi kama nani?
ananipanguza kuniliwaza sababu amepitia hiyo kwa hiyo biashara.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Lakini bibi yangu, don't forget that point, amefunguliwa already.
Mheshimiwa, kulingana na ushahidi umetolewa hapa, na ni kawaida ukiwa mfanyabiashara ambaye unajua kwamba tactics za biashara, mtu akija pale ako na nguo kama hiyo, kwa sababu wewe ni mfanyabiashara na unajua unafanya kitu gani, utatoa hiyo pesa. Lakini mzee kwa sababu yeye hakutaka kuelewa, alishambulia hao watu. Ni makosa makubwa sana kuchukua sheria mkononi, kupiga mtu mpaka kumuumiza, kumvunja mguu, kumng'oa mtu mwingine meno. Mheshimiwa, naomba koti imchukulie hatua kali.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 251.
Ndio, mheshimiwa. Ndio. Yes.
Katika kesi hii ambayo unashtakiwa kwa kumchapa na kumuumiza bibi yako hadi kumvunja mguu, na nimeona kweli kabisa hapa kotini amevunjika mguu.
Yes, Your Honor. Yes. Aliteleza ikafunjika.
Koti tumesikiza ushahidi na pia na wewe umejitetea, lakini natakiwa ufahamu ya kwamba kushambulia mtu na kumpiga hadi kumvunja mguu, hiyo ni makosa mbaya sana, ni kukosa utu na kukosa huruma.
Ndio. Ni mbaya.
Badala ungekuja uulize maneno ujue nini kinaendelea, wewe unakuja unampiga, unapiga mpaka huyu mzee umemng'oa meno.
Ndio.
Hiyo meno yake sasa utarudisha?
Tutajua kama limesa itabidi atolewe kwa tumbo.
Mzee, inatakiwa ufahamu hiyo ni makosa mbaya sana, na ndio iwe funzo kwako na kwa watu wenye tabia kaa hizo zako na ujeuri hiyo yako, maana wewe nimekusikia ni mjeuri sana.
Itatumika kwa digestion ndani ya tumbo. Ndio.
Koti hii imekufunga kifungo cha miaka 3 kwa kumvunja huyo mama mguu na kumng'oa huyu mzee meno na kuongezea mwaka ingine moja. Vifungo vya miaka ngapi? Angalia vidole.
Nitatoboa kweli.
Sasa utajiuliza ukifika kule, na una siku 14 za kurudisha appeal ikiwa hukuridhika na uamuzi wa hii koti.
Na wacha niseme jambo moja kabla sijaenda miaka 4. Ile what I regret most ni kufunja bibi yangu mguu.
Jambo gani?
Afadhali ningefunja mikono. Sababu mkono ndio ilikuwa inatoa pesa.
Hata mtoto wako pia ukimpiga anaweza kukupeleka kotini, na mtoto ni wako.
But she's my property, nimetoa mahari.
Basi wewe na property yako sasa ataendelea na biashara zake na wewe utakwenda huko ndani.
I will appeal. Hata watu hao hawezi kubali nifungwe ati juu ya kumchapa.
Na si ushafungwa tayari?
Si mara ya kwanza, nimechapa yeye mara nyingi, nitatolewa, watanitoa tu.
Na yeye kwani alikuwa hajui kama kuna sheria ya kutetea watu wanyonge?
Yes. She knows, anajua. Anajua.
Umekuwa ukimchapa na asemi,
No, hata akisema watu hao ni wazuri wana understand. They are very understanding, it is not like you.
unaenda unapeana pesa.
Oh, hutaki kuelewa.
Mimi
She doesn't want to understand.
wewe mzee, hata ukiambiwa maneno huwezi sikia wewe.